Uhakika.
Kiufupi wamerudiana.
Okay.
Wamerudiana na ni muda, kwa sababu Konde anampenda sana Kajala, Kajala pia anampenda Harmonize kwa mambo yenye yametokea nyuma.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio tunaona ndio mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli, kwa sababu unajua mapenzi ya ukweli ni yale ambayo hukubali kumuona mwenzio anaumia, yaani hutofanya kitu ambacho kitamuumiza mwenzio.
Naam. Right.
Hayo ndio mapenzi ya kweli. Kwa hiyo Kajala hakupenda kumuona Harmonize anaumia kwa sababu yake, na Harmonize hakupenda kumuona Kajala akiumia kwa sababu yake. Kwa hiyo ndio maana mapenzi, alafu kwanza penzi ambalo lina thamani kubwa sasa hivi Tanzania, ambalo limetambulishwa mpaka mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ni Harmonize na Kajala. Kwa sababu kuna mchekeshaji mmoja sema, mama nakupa umbea bwana, kuna Harmonize na Kajala wamerudiana.
Leonardo. Leonardo.
Hebu niambie ni msanii yupi ambaye amesha kutambulisha girlfriend wake kwa rais? Kwa hilo ndio penzi ambalo la taifa. Hilo ndio penzi la taifa. Kajala na Harmonize.
Haya.
Anaitwa Harmonize.
Tembo huyo.
Harmonize.
Baba.
Yaani ukimuita wako asikia raha.
So hivi tuseme to expect mambo yake yataweza kuanza kurudi because
Mambo gani yaliondoka mpaka yaweze kurudi?
Haya, wacha tuweke wazi.
Ah, subiri, ni mambo yapi ambayo unajua yaliondoka yaweze kurudi?
Wacha tuweke paruanja zetu ambazo tunajua Kenya. Tumemcheki msanii Ibra amesema ameitishwa hela ndefu sana kutoka Konde Gang.
Sikiliza nikwambie kitu brother. Sikiliza, mambo ya Ibra achana nayo kwa sababu mimi nimekuwa kwenye entertainment miaka mingi na najua nimesimamia muziki mimi nimesimamia wasanii wakubwa unaowajua wewe.
Okay.
Mpaka akina Dynamo au mimi nimewasaidia, nimewasimamia sana. Kwa hiyo unajua kama Ibra ameshakuwa ni msanii mkubwa. Si msanii mdogo. Kashatengenezwa, amekuwa ni thamani. Kwa sasa Ibra amekuwa ni thamani. Ibra popote atakapoenda kufanya show atalipwa pesa. Na yoyote atakayemchukua Ibra hatotumia nguvu nyingi kama alivyoitumia nani? Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo Ibra asitilishe asijitilie huruma ili Watanzania muonee huruma kama ananyanyaswa ama nini. Kuna pesa zimetumika pale mpaka watu wakamjua Ibra. Msinge niuliza leo kuhusu Ibra kama si Harmonize.
Kweli.
Kwa Ibra anatakiwa alipe pesa. Ibra anatakiwa alipe pesa kwa sababu sio kwamba akiondoka kwa Konde ndio muziki ameuacha Konde ndio hatakuwa mwanamuziki. Bado ataandika nyimbo, ataimba, ataenda kufanya mashow. Je, ile thamani ambayo Harmonize amempa, Harmonize atafaidika na nini baada ya hapo?
Legacy.
Ibra akishaondoka pale Konde Gang, Harmonize atafaidika na nini ambacho Ibra ameondoka nacho, ambayo ndio umaarufu, kujulikana na kipaji chake?
Legacy.
Umeona? Ibra anatakiwa alipe pesa brother. Ibra anatakiwa alipe pesa. Hakuna huruma wala nini.
Right.
Umefahamu? Konde Gang, Harmonize alipishwa pesa na Dynamo. Lakini unaona Harmonize nani? Anatembelea, unaona magari anayotembelea? Unaona maisha anayoishi? Je, Dynamo angemwacha nenda tu nimekuonea huruma. Hayo maisha anayoyapata hayo, Dynamo angefaidi vipi?
Angepambana.
Kwa kila alichochukua Dynamo kwa Harmonize alikuwa na haki. Kwa hiyo ndio amemtoa. Kwa Ibra asitilishe huruma. Ibra alipe pesa. Yes.
Safi, haina vanga. Ibra wewe alipa pesa mwanangu, story ishe. Tukisalia hapo hapo Konde Gang bana, hapo kwa Harmonize kwa stories za mapenzi nini na nini. Bana unajua kuna tetesi ambazo pia ukiziweka wazi kwa sababu wewe bana ni mkazi wa kule nini vitu kama hivyo, itakuwa fresh kama ni kweli sio kweli fresh utaweka wazi. Ilisemekana kwamba Harmonize bana ilibidi amlipe yule Kajala. Tuweke wazi mzee.
Sikiliza nikwambie kitu moja.
Naam.
Harmonize alinunua gari ya Defender ambayo inauzwa zaidi ya milioni 300. Alinunua akiwa na Kajala. Ni mafanikio anayapata, si mafanikio anayapata? Kama mtu anaweza kununua gari ya milioni 300, si mafanikio? Hapana, wale ni mapenzi. Kwa hiyo yale ni mambo ya pesa na nini, si kwamba amemlipa. Hakuna mapenzi ya pesa wala kwamba Kajala amenunuliwa, hajanunuliwa. Isipokuwa Harmonize anamhudumia mpenzi wake kwa gharama ya hali ya juu sana. Umeona? Anamthamini kama mtu yote akipenda lazima amthamini mpenzi wake kwa gharama ya hali ya juu. Sasa kumthamini mpenzi si kumlipa au kumnunua. Umefahamu? Tukisema kumnunua ni mapenzi ya uongo hayo. Kajala karudi baada ya kuona mwenzake anavyojituma, anavyoshughulika kumhudumia, akaona kama kweli huyu ana mapenzi na mimi bado. Umeona? Kwa hiyo gharama zinazotumika ni nyingi na ni kubwa. Kwa sababu kwani Harmonize ana ugeni gani na Kajala mpaka apoteze pesa nyingi? Hana ugeni wote, wala Kajala hana ugeni kwa Harmonize. Kwa hiyo mambo ya mapenzi, mapenzi tu.
Mimi nahitaji uniambie tu kwamba ni tuzo gani ambazo unahisi kwamba ukiangalia kwa tathmini yako unaona kwamba hizi tuzo bana zinafanywa kwa uhaki na uwazi kabisa.
Kama Grammy, hiyo ni Grammy, ni ndio maana unakuta Kama Rayvanny alipata Grammy na Dynamo hakuwahi kuipata.
Yeah.
Kwa ina maana hizo ni tuzo ambazo hazina ujanja ujanja. Ungekuwa na ujanja ujanja basi Dynamo angefanya nini?
Angekosa.
Angeipata.
Angeipata pale.
Mpaka leo haja kuipata. Na inshallah tuna imani kwa sasa muziki wa Harmonize ulipofikia ataenda kuichukua Harmonize ama Rayvanny tena ataichukua hiyo Grammy. Hiyo Grammy naiheshimu sana. Yeah, naiheshimu sana Grammy. Ni tuzo ambayo mtu akiipata kusema kweli mimi nampigia saluti sana.
Sure. Sawa. Kuna masakata kubwa sana lakini pia na story kuhusiana na figisu zinazofanyika kwenye awards ambazo ziko Tanzania. Sipo na uhakika sana kama ni TMA, Tanzania Music Awards, ama ni gani. Kuhusiana na hizo hizo mpaka unaona kwamba kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanastahili kupata tuzo lakini huwa hawapo kwenye nominations, unaona bana vitu kama hivyo.
Ndio maana mimi sitaki kuzungumzia tuzo za Tanzania kwa sababu sizioni.
Naomba uweke wazi.
Siwezi kuzungumzia tu. Yaani kitu ambacho kina dosari mimi siwezi kukizungumzia. Nikikizungumzia utasikia nimewekwa ndani kwa sababu mimi huwa na maneno mabaya sana kusema kweli. Na maneno machafu. Nikienda Tanzania nitawekwa ndani. Ndio maana narudia kusema hivi. Sitaki kuzungumzia vitu ambavyo vina figisu figisu.
Figisu figisu sio?
Umeona? Nataka vitu ambavyo viko perfect.
Imeisha, tumeondoka na Grammy Awards. Kwako Adent.
Tumeona haya, nikimalizia OSTAZJUMA, umesema tusifananishe mziki wa Kenya na Tanzania.
Kenya wajitume brother. Kama kuna huyu kijana mwingine nani huyu? Nani huyu?
Yupi?
Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul ni mwanamuziki mzuri, anajituma na anaimba. Lakini mimi nachotaka kumwambia Willy Paul asiige njia za Dynamo kwa sababu atakosa kitu cha kuambiwa kwamba hiki kitu ni cha Willy Paul. Tutasema
Okay.
Hana identity yani.
atafuta identity yake mwenyewe.
Hana nembo yake.
Umeona eh? Atafute kitu chake yeye mwenyewe. Sasa yeye asione kama kwamba ili nitoke nipite njia za Dynamo nifanye naye vituko na Dynamo.
Dynamo.
Alafu pia wakati kwenye muziki pia kuna kitu kinaitwa baraka.
Kweli.
Huwezi kuwa umefanya kolabo na mwanamuziki mkubwa mwenye tuzo ya Grammy kama Rayvanny, alafu nasema toa hiyo takataka. Wewe ni mwanamuziki usiyekuwa na adabu. Ni mwanamuziki ambaye unajua muziki ni kioo cha jamii.
Kweli.
Ndio maana sema mwanamuziki anatakiwa aimbe nyimbo zenye maudhui watu tujifunze. Unavyofanya vituko kama hivyo mbele za watu tutajifunza nini kwako? Tutasema ni mwanamuziki mwenye adabu. Unataka watu wakuonee huruma kwamba huyu ameonewa wakati unaonyesha huna adabu? Hapana, anatakiwa amtafute chuya muombe radhi kwamba bwana, mimi siku nilikuwa nimelewa au nilitingwa na mambo ya Dynamo. Lakini toa hiyo takataka, ungeenda kuimba naye? Si umeenda kuimba naye kwa ukubwa wake ili uonekane. Kwa hiyo vitu vingine kama hivi ndio vinaangusha. Unakuta mtu anajituma afiki mbali kwa sababu hana baraka. Muziki pia una baraka brother. Lazima upate baraka. Mtu amekubeba, amekufikisha hapo. Kwa hiyo atafuta identity yake mwenyewe kama Willy Paul. Asipite za Dynamo kutafuta skendo na Dynamo na nini si hamna mtu mimi mwenyewe kwanza kumjua nimemjua kwa sababu ya ugomvi wake na Dynamo, kwa simjui. Kwa sababu sijawahi kusikia. Kwa hiyo nikionaga nyimbo inayofanana na Dynamo kama simpendi Dynamo sisikilizi. Kwa hiyo kitu chake mwenyewe naweza kasikiza. Unaona kama kwa mfano huyu tukisema yule Bien aliimba nyimbo na Harmonize. Mule njia alivyopita unajua kwa huyu ni mwanamuziki. Tena ulivyonitaja tu wewe sema yule mwenye kipara, mwenye uwaraza mrefu na mwili mkubwa, mweusi ti. Si ni mweusi kama ndevu zako?
Umesema wewe.
Subiri, ni mweusi kama ndevu zako au sio?
Ah, imeisha hiyo, ni mweusi.
Oh.
Sasa yule jamaa alipita vizuri. Mbona kama yule jamaa anaimba, anajituma, ana njia zake mwenyewe za kimuziki.
Eh.
Hata ukisikia sana huyo ni Bien. Kwa sasa kama yule Bien mkimkuza, jitahidini wa Kenya msupport pia kitu chenu. Mkisukume kifike mbali. Unajua kama zamani Kasipul kipindi cha mwanzo najiona Kasipul alikuwa akipambana sana kutetea muziki wa Kenya ili ufike mbali.
Kweli.
Lakini sasa wa Kenya wakawa hawajui kumtumia. Usipojua kumtumia mtu kama Kasipul, mtakosa bahati. Wallahi wa billahi tallahi. Muziki wa Tanzania una mambo mengi sana ambao mpaka watu wanafika mbali. Kwa nini sisi tupo? Ni kwa sababu huo muziki, ndio maana mnatuuliza kwa sababu muziki. Mnafahamu? Kwa watu wameshindwa kujua thamani ya Kasipul na umuhimu wake, ndio maana sasa hivi Kasipul yuko sana Tanzania. Hata Mama Samia Suluhu Hassan alipoona umuhimu wa Kasipul akasema hapana, huyu nakaa naye. Ameona madini. Lakini nyinyi wa Kenya hamthamini cha kwenu.